Naitwa Bwana Robert Aran, ndiye mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Kaya Tiwi, shule ambayo iko katika kaunti ya Kwale, na shule hii ni ya mchanganyiko, ina wanafunzi 1300. Ndio shule kubwa zaidi katika kaunti ya Kwale. Basically Mr. Aran is a teacher, a leader, alafu kidogo anapenda sana kustawisha vipaji vya vijana ambao amekuwa akiinteract na wao katika mambo ya drama, mambo ya music, mambo ya games na zingine nyingi. Kwa hiyo mbali na kuwa mwalimu, mbali na kuwa kiongozi, mimi hushughulika sana na kujaribu kupatia vijana wangu fursa ya kuendeleza vipawa vyao. Kwanza kuna ino taasubi ambayo ni ya kupotosha ambayo wazazi wengi wako nayo. Kuna mwanafunzi akija shule basi asishughulike kabisa na mambo ya kuendeleza vipawa vyao. Wazazi wengi wanaamini kwamba mambo ya vipawa ni kupoteza wakati na kusababisha wanafunzi kutofanya vyema katika mitihani yao. Mi mara nyingi huwa si agree na haya madokezo. Mimi huamini bayana kwamba mwanafunzi anaweza kaja shule akasoma vizuri, akaendeleza kipaji chake na akaendelea mbele. Na niko na mifano mingi sana ambayo nimeweza kupitia wanafunzi wangu hata katika maisha ya nje. Kwa mfano juzi wakati tukicheza na timu ya Tanzania ya soka, mfungaji wetu mabao mawili alikuwa ni Engineer Olunga, ambaye yeye alianza pilika pilika zake za kucheza mpira wakati akiwa hapa hii high school. Na wakati ule hapa ilikuwa ni one of the centers ya ku nurture talent ya UNICEF. Kwa hivyo yule kijana akasoma pale hapa hili, akapata alama A kwenye KCSE, akaenda kufanya engineering. Sasa amecombine kipaji chake cha football alafu na uwezo wake wa kimasomo na anasonga mbele. Kwa hivyo mi naambia wazazi kwamba hasa mfumo mpya wa elimu ambao unakuja, itakuwa kuna fursa mwanafunzi kuchagua ile barabara ya vipawa na michezo. Kwa hiyo si jambo ambalo mtu anatakana aogope. La muhimu ni wanafunzi wahamasishwe kwamba asiangalie upande mmoja, anaweza akafanya balance ya masomo na ya kuendeleza vipaji na aweze kufanikiwa katika maisha. Mimi nilipenda ualimu tokea nikiwa secondary. Nilisoma shule ya upili ya Kilindini, form 1 mpaka form 4. Nilifanya form 1 yangu pale 1981, alafu form 4 nikafanya 1984. Baada ya kutoka hapo nikaenda high school, Mbita High School ambayo iko katika kaunti ya Homa Bay. Nikafanya A level 85 mpaka 86. Baada ya kutoka hapo nikaenda chuo kikuu cha Kenyatta. Kwa hivyo kwenda Kenyatta nilichagua kufanya Bachelor of Education in Kiswahili and History. Kwa hivyo dhamira yangu kubwa katika maisha ilikuwa ni kuwa mwalimu, sababu nilijua kwamba nikiwa mwalimu nitapata fursa kabisa ya kujaribu kusaidia na kuendeleza vijana. Kuna taasubi tena nyingine ambayo ni ya kupotesha kwamba kazi ya walimu haina pesa. Unakuta ulikuwa university moja na mtu alifanya law, alifanya engineering, alifanya udaktari, akitoka hapo yeye ni mahela tu. Lakini mimi husema teaching is a calling, kwamba unapokuwa mwalimu uko tayari kuitwa fukara, lakini unakuwa tajiri katika kuendeleza na kusaidia wengine. Kwa hivyo mimi kuwa mwalimu sasa nafurahi na nimetosheka kabisa, hasa kuwa mwalimu mkuu. Walimu una pesa, ni mtu kujipanga tu. Natumai mkienda vijijini mtakuta wale walioendelea sana ni walimu wa primary. Unakuta kuna pikipiki zake pale, ako na M-Pesa yake, amejenga nyumba nzuri. Na watoto waliosoma sana kule vijijini watoto kina nani? Watoto wa walimu. Kwa hiyo ile pesa ambayo walimu wanapata, mtu akijipanga nao vizuri, anaweza akajiendeleza kimaisha. Mimi nashukuru huu ni mwaka wangu wa 29 wa ualimu na nimepiga hatua za kuniridhisha katika kazi yangu ya ualimu. Na hasa mimi naangalia pale watoto wangu pale walipo. Kijana wangu wa kwanza alimaliza USIU, university ya gharama sana ambayo wale wanaokwenda ni watoto wa mawaziri wa ambassador. Lakini alienda pale akamaliza degree yake ya kwanza. Sasa anafanya masters in IT JKUAT. Kwa hivyo nikimwona yule kijana mimi huwa naridhika sana kwamba nafasi yangu ya ualimu imenisaidia kusukuma huyu mtoto akapata elimu katika one of the best universities in the world, ambapo maybe kwa semester ilikuwa karo ni karibu 200,000. Kwanza mtu lazima ajiamini kwamba mimi kama Bwana Aran, mimi kama Bwana Bujra niko na uwezo wa kutimiza jambo fulani. Sometimes we fail because we don't have the self-belief in ourselves. We give up so early and we give up when we are almost achieving our objective. Kwa hivyo jambo la kwanza ni mtu awe na ile imani kwamba yeye anaweza. Alafu jambo la pili, ile subra, kwamba mambo hayaji hivi hivi, mambo hayaji kwa haraka, mambo mengine inatubidi sisi tuwajibike, tujinyime, tujisukume ndio tuweze kufanikiwa katika malengo yetu. Watu hutaka easy success. Ameanza leo, baada ya siku 3 anataka aweze kufanikiwa. Lakini mtu ambaye anajua kwamba fanaka hazikuji hivi hivi, anakuwa na ile wazo la kuwa na subira na challenge ambazo zitamfuata, asigive up mapema. Mimi ni mwanasiasa lakini sio kwa kuipractice, kwa sababu wanasiasa wote wakutajika hapa Kwale County ni marafiki zangu. Hukutana sana nikawapatia mawazo. Kwa hivyo I advise a lot on how to go about on various aspects about politics. Kwa hivyo I can say I'm a consultant to so many of my friends who are politicians, MCAs, MPs, those who wishing to become governors in future. Anajivunia kwamba wakija hapa tukikutana mahali tukiulizana mawazo, wanapatia mawazo ambayo kidogo yatawajenga. Kwa hivyo by practice si mwanasiasa, lakini by heart ni mwanasiasa. Kwanza ningemshukuru sana rais wetu Uhuru Kenyatta. Kama kuna mtu ambaye amepatia elimu kipaumbele, basi ni rais wetu. Kuna mambo ambayo zamani ilikuwa hayafanyiki, lakini sasa yanafanyika na inasaidia sana kupatia wanafunzi fursa kuja shule kusoma na kumaliza. Kwa mfano mambo ya textbooks. Kwa sasa unakuta kila mwanafunzi aliye shule ya upili amepatiwa textbooks katika masomo yote. Zamani ilikuwa ni gharama kubwa kwa wazazi kununua textbooks, lakini sasa kupitia serikali ya Jubilee Uhuru Kenyatta kila mwanafunzi anapatiwa hizi textbooks. Alafu pia ile gharama ya karo imepunguzwa sana. Kuna wakati ulikuwa unasikia mtu kwenda kusoma kama Alliance, kwenda kusoma kama Moi Girls, analipa karo ya 100,000 na ambayo kidogo ilikuwa ni too much for most parents. Sasa school fees zote zimekuwa standardized, haijalishi uko shule gani. Unakuta mwanafunzi analipa shilingi 40,000 kwa mwaka mzima, ambayo kidogo ni nafuu. Sasa ile 40 ambayo wanalipa wazazi, serikali pia inajalizia kidogo. Kwa hivyo school fees ya mwaka mzima shilingi 63,000, lakini mzazi analipa 40,000, alafu serikali inajalizia ile 23,000 shillings ambayo to me is a big step. Kwa hivyo mimi kama ningepata fursa ya kuwa waziri wa elimu, pengine ningewakilisha miswada bungeni ili sasa education secondary level iwe totally free from form 1 to form 4, ili wanafunzi ambao wangetaka kupata fursa kusoma waweze kujimudu kimasomo. Kwa sababu even now as we talk, ile 40,000 shillings kuna wazazi ambao pia hawawezi kuilipa. Kwa hiyo ningefurahi kama hii elimu ingekuwa tu ni bure kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kama vile Ghana. You see, Ghana as a country is offering free education from primary to secondary. I'm sure Kenya tukijipanga ule mkondo pia tunaweza tukafanikiwa, kwa sababu elimu ni kila kitu. Kwanza kizazi cha sasa cha watoto wetu wametupa dini, wamemwazi kabisa Mwenyezi Mungu, hawajaweka dini mbele. Sasa wakati Mungu hayuko katika maisha yako, unakuta mambo yanaanza kwenda mrama. Kwa hivyo ningependa kusihi wazazi kule majumbani kwamba jambo la kwanza, huyu mtoto mlete karibu na Mwenyezi Mungu. Kama ni Muislamu, zile sala za siku zile sala tano za siku anaenda. Kama ni Mkristo, Jumapili akiwa nyumbani anaenda kanisani, anapata nafasi ya kushukuru Mungu na kuomba. Alafu pale nyumbani pia kuwe na nini, yale mazingira ya kidini. Shule kama hii tunakuta kwamba mara nyingi kuna wanafunzi ambao wanatusumbua ni wale ambao kidogo dini walipiga kisogo. Ndiposa sisi katika shule yetu kila Jumapili huwa ni siku maalum ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Waislamu tunaita makadhi, wanaongelesha, wanafanya sala zao. Wakristo hivyo hivyo.
Shuleni pia tuko na misikiti. Tuko na misikiti miwili hapa shuleni, msikiti wa upande wa wasichana na upande wa wavulana. Hatutaki mwanafunzi akose sala hata moja pale inapowezekana. Kwa hivyo jambo la mwanzo ni turegeshe wanafunzi wetu, watoto wetu kwa Mwenyezi Mungu. Alafu pili, pia wazazi wameachilia watoto. Mtoto pengine anajiwaza akiwa shule tu ndio mwalimu atamsukuma, principal atamsukuma kwa mambo ya nidhamu. Akienda nyumbani ameachiliwa. Yeye ni mtu wa kuangalia televisheni throughout, mtu wa kuvuta madawa ya kulevya, ni mtu wa kutoka nyumbani asubuhi anarejea usiku. Hakuna ule mwelekeo kutoka kwa mzazi jinsi ambavyo mtoto kana afanye maisha yake. Ndiposa unakuta tunapofunga shule, some of the parents anasema hata hamngefunga shule, angebaki huko kwa shule. Sababu gani? Kule nyumbani afanyaje? Wameshindikana. Alafu tena sasa wanafunzi wengi hawana role models wazuri. Wanaiga mambo ambayo ni ya kiwestern ambayo kidogo hayatufaidi sana. Mimi siku yangu huwa ni very busy. Kwa saa 10 nishaamka. Nikiamka ninakuja shule kuhakikisha kwamba wanafunzi wangu wameamka vizuri. Wale ambao ni wazembe kidogo tuwaamshe, tupeleke madarasani, ama ku make sure kwamba zile kazi zao za kufagia mabweni wamejipanga kabla siku haijaisha. Wakifika saa 12 waende wa serve breakfast. Baada ya hapo narejea nyumbani tena, nabadilisha nguo, narejea kazini, nakaa mpaka jioni. Jioni kuanzia saa 10 mpaka saa 12 nafanya mazoezi. Niko na klabu yangu ya kuunda, naenda pale nafanya mazoezi, alafu narejea tena shule kuanzia saa 1 kusupervise preps mpaka kama saa 4 za usiku. Kwa hivyo I'm an active participant in programs meant to exercise my body because it is healthy. When you exercise, you keep some of these illnesses at bay. Katika shule yetu maybe kuna baadhi ya kuta zetu tumeandika hivi: perseverance shall win through. Perseverance shall win through. Hivi ni kwamba mtu ambaye hawezi kustahimili zile challenges, zile changamoto, zile setbacks, basi mtu kama yule inakuwa ni vigumu sana yeye kufanikiwa. Na watu wengi katika maisha ni wale ambao walijaribu mara ya kwanza wakashindwa, mara ya pili wakashindwa, lakini baadaye mwishowe waliweza kufanikiwa. Kama wange give up mapema, basi wangefanikiwa. Na mimi hupeana mfano mara nyingi wa hawa jamaa inaitwa Wright Brothers, wale watu wa kwanza kabisa kutengeneza ndege, the Americans. Kitambo ile ndege ipae walikuwa wamejaribu mara 80. Ndio sasa ile ya 81 wakafaulu, ndege ikapaa. Ya kwanza walijaribu ikashindikana, au ku give up, ya pili au ku give up, mpaka mwishowe ile ndege ilipaa. Kwa hivyo kama wange give up wakati ule mapema the Wright Brothers, basi leo hii ingekuwa hakuna usafiri wa ndege. Kwa hivyo ni kuvumilia, kwa sababu hakuna jambo ambalo litapatikana katika barabara tambarare. Lazima kuna ile mikondo hapa na pale ambayo lazima tuwe tayari kuinavigate. Tukisema tuna give up mapema kwa sababu tunataka easy easy success, basi inakuwa ni vigumu. Na pengine mimi namuunga mkono Bwana Daktari Matiang'i, although pengine nikisema hivi maybe itakuwa na kwaza wengine. Hii mambo ya gambling, hii mambo ya sports pesa nini kuvunjiliwa mbali, kimimi nikana kwamba inasaidia kupatia wanafunzi ile value of hard work, sababu wengi walikuwa wanaamini kwamba yeye kila weekend ni awe na shilingi 500 afanye gambling izae iwe shilingi 3,000. Kwa hivyo mtu kama yule hana ile msukumo wa kufanya kazi, anajua the things are very very easy. Ilikuwa pia ikituadhiri sana, mzazi anapatiwa, mtoto anapatiwa school fees na mzazi, kabla hajakuja shule anafanya nini? Anafanya gambling. Alafu ile faida anakula, ile aliweka kwenye aliwekeza pale na ile kama school fees. Kwa hivyo vijana ilikuwa imeadhiri vijana vibaya sana hii mambo ya gambling, kwamba things can work out on a shortcut, which is never the case. Jambo la msingi ni kwamba kabla kuja Kaya Tiwi nilikuwa ni mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Shimba Hills, ambayo ilikuwa ni shule kubwa wakati huo kwa takriban wanafunzi 1,100. Kwa hivyo nilipopata uhamisho kuja hapa Kaya Tiwi, niliona kidogo kama nimeshukishwa madaraka, sababu unatolewa shule kubwa wanafunzi 1,100, unakuja shule wanafunzi 250 ama 300 somewhere there, ambao ni day school, ilikuwa ni day scholars. Wakati ule kwa Shimba zinafanya vizuri sana kimasomo na kimichezo. Ilikuwa kila mwaka majibu yakitoka Shimba Hills wanakwenda chuo kikuu ni wengi sana wa kuridhisha. Kwa michezo tulikuwa tunashinda Eastern Central, tunashinda Nationals katika basketball, netball, football, drama. Sasa nilipokuja hapa niliona kama nimeshukishwa madaraka.
Sasa ile ikawa ni kama inspiration kwangu kwamba I must prove myself kwamba you can go to a very small school lakini work it out to bring that school up. Nilipokuja hapa niangalia mazingira, sikuridhika. Nilikuta kwanza, ilikuwa wakati ule shule ilikuwa namba 2 kutoka chini kimasomo. Ilikuwa kila mtihani wakifanya wanakwenda chuo kikuu hakuna. Kwa hivyo ikanipatia changamoto kwamba I must change the lives of these kids and the parents. Kwa hivyo nashukuru mtihani wangu wa kwanza nikiwa kayati wa KCSE, kwa mara ya kwanza kabisa wanafunzi 5 walipata alama ya kwenda wapi? Chuo kikuu. Sasa kuanzia hapo ikanipatia ile motisha, tukafanya shule ikawa ni full boarding, wanafunzi wakapenda shule, tukatangaza shule kimichezo, kidrama, ikawa very popular school. Hivi kwamba sasa tukiongea ni shule kubwa zaidi katika Kwale County yote. Imeshinda Matuga, imeshinda Kwale High, shule kubwa zaidi, wanafunzi 1300. Pengine ningetilia mkazo zaidi ile suala la ulezi ni muhimu sana, kwa sababu wakati tukitoa wanafunzi wazuri wenye maadili, wenye nidhamu, wakienda kule nje katika jamii kutafuta kazi na kuwa senior citizens, basi nchi pia inafaidika. Lakini tukianza kufail at family level, alafu tumefail at school level, tuna release watu pale nje ambao hawawezi kabisa kufanya majukumu yao. Unakuta kwamba sasa katika jamii kuna mambo ya kuogopesha. Kuna mambo ya wizi, mambo ya mauaji, mambo ya rape, mambo ambayo hata Mwenyezi Mungu kule juu hafurahi kusikia mambo kama yakifanyika. Sasa unakuta uno ubovu ama huku kuoza huku kulianzia wapi? Kulianzia nyumbani, ikapitia shule. Sasa wakitoka kule nje inakuwa ni vigumu sana, ama inakuwa ni too late kuwa manage. Kwa hivyo ombi langu ni wazazi wawajibike katika grassroots level, waweze kuendeleza mambo ya nidhamu, mambo ya maadili kwa watoto wao.
Jimbo TV. Stay updated.